Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala anfa'ana bi ulumi. Anasema babul jum'ati, mlango wa Ijumaa. Tunaendelea na kitabu chetu cha hadithi Umdatul Ahkami, tuko katika mlango wa Ijumaa. Anasema hapa muallifu, yaumul jumaa afdalu ayami al-asbu'i, siku ya Ijumaa ni katika masiku bora ya wiki. Jumatatu, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Hii ni katika siku bora. Waqad khassa Allahu bihi almuslimina, amewahusisha Mwenyezi Mungu Waislamu siku hii. Wa adalla anhum min man qablahum min alumami, hii waliipoteza waliokuwa kabla yao miongoni mwa nyimati. Kwa hiyo karaman minhum wa fadla ala hadhihi al-umma, kwa ikramu ya Mwenyezi Mungu kutokana na siku ya Ijumaa hiyo na fadhila zake juu ya umma huu kwa kuipata hii Ijumaa. Huyo ni siku muhimu sana, si ya kuipuuzia mtu eti yuko nyumbani tu hana shughuli yoyote, swala inampita huko ya Ijumaa. Walihadha al-yawm khasaisu min al-ibadati, kuna ibada, kuna khususia katika ibada. Siku hii ziko ibada hizo maalum. Wa a'dhamuha, na kubwa yake, hadhihi salatu allati hiya akadul furudhi, kubwa yake katika hiyo khususia yake, kubwa yake ni hii swala yenyewe ya Ijumaa ambayo ni katika faradhi muhimu. Kwa hiyo ukiikosa wewe umeikosa jambo muhimu sana, Ijumaa kuiswali. Na vile vile istihbabu qira'atu suratai, na kupendeza kwake kusoma sura mbili, as-sajda wal insan, surati sajda na surati al-ata ala al-insan, fi salati fajriha, katika swala ya alfajiri yake ile ya Ijumaa. Zile rakaa mbili za swala alfajiri unasoma surati sajda na sura al-ata ala al-insan. Siku ile ni khususu, ni maalum siku ile kusoma sura hizo, maana yake zina fadhila kubwa. Wa suratul kahfi fi yaumiha, na kusoma suratul kahfi mchana wake ule kukicha. Basi mara nyingi mtu anatakiwa kusoma suratul kahfi ile siku ya Ijumaa ile, nasoma, unataka kumaliza, unakariri, unasoma. Fadhila zake ni nyingi, maana yake kuliko utakaposoma suratul kahfi siku nyingine ukiondoa ile Ijumaa. Nyingine, wa kathratu salati ala nabii, na kukithirisha kumsalia Mtume sallama siku ile ya Ijumaa ni muhimu sana, unapata fadhila nyingi kuliko ukimsalia Mtume siku nyingine. Wal ightisalu, na kukoga ile siku ya Ijumaa kabla ya kwenda Ijumaa ni jambo muhimu. Watatayub, na kujitia nukato perfume zile kabla hujaenda Ijumaa ni jambo muhimu.
Walubsu ahsanu thiyabi, na kuvaa nguo nzuri, allati yuqadiru alaiha, ile anayoweza. Unayo nguo nzuri, basi unaitoa wewe siku ya Ijumaa, unainyosha vizuri, piga pasi, tia perfume, unakwenda Ijumaa. Hiyo ni ibada pia hiyo, kufanya hivyo. Wadhahabu ilaiha mubakiran, na kwenda Ijumaa kuwahi mapema pia ni katika ibada hiyo. Unawahi mapema, sio unasubiri mpaka inna Allaha ya'murukum, inna Allaha ya'murukum, ile mwisho yale maneno yale, ibadallah, inna Allaha ya'murukum nini bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil munkar anil fahsha'i wal munkar. Wewe sasa unatoka unakimbilia tena kwenye kutawadha huko. Du, uko wapi saa zote hizo? Wal ishtighalu bidhikri, na kushughulika kwa dhikri, wa dua na dua, ila hudhuri alkhatib, mpaka anapofika khatibu. Nyinyi mshafika mapema, salatu ala nabii, anayosoma suratul Kahfi, dua, dhikri, mambo mbalimbali, tasbihi, mpaka anapoingia khatibu katika dua, katika khutuba. Thumma al-insatu li khutubatihi, kisha kunyamaza kusikiliza khutuba. Lianna fi dhalika al-yawm sa'atu istajaba, katika siku hiyo iko saa ambayo hupokea sa'atul ijaba, la yuraddu fiha ad-da'i, harudishwi katika saa hiyo mwenye kuomba. Siku ya Ijumaa. Sio mtu unakuja kwenye Ijumaa una simu tu kusasisa simu, hutuba inakwenda unasa du. Wewe upo kweli wewe? Tu anasema katika Ijumaa iko saa hiyo hafiki mwenye kuomba isipokuwa Mungu atampa tu siku ya Ijumaa. Sasa anasema wamekhtalafiana maulama juu ya kuibaini saa hiyo muda gani. Wapo waliosema pale atakapoanza kukaa imam katika mimbari mpaka atakapomalisha kuswali. Hao ndio wengi waliosema hivyo. Pale imamu anapoingia kwenye mimbari, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, pale na kuendelea na hutuba mpaka na swala, anapotoa salamu pale ndo mahala pamekwisha pale. Sasa pale wewe uwe hadhiri sasa, baada ya kuingia khatibu pale mpaka hutuba, uwe makini, unasikiliza hutuba kwa makini, uko na khushui pale, si kusinzia, hapana, kwa sababu hiyo saa inayopita hiyo kama vile tap ishapita. Sasa ikikuta wewe uko kwenye mambo ya kipuzi, wapi tena? Lakini wanasema kuanzia hapo khatibu anapoingia mpaka kutoa salamu, kipengele hicho maombi muhimu sana. Ndio vile utaona watu hapa akimaliza hutuba imamu, ile hutuba ya kwanza ile, akikaa pale utaona watu wanainua mikono hapa, yaani wanafanya maombi katika jumla hiyo, kipindi kile naomba ombi, maombi yako unayotaka. Amemaliza imamu khatibu pale, pameshakimiwa, kabla akishamaliza tu hapa utaona watu wanaomba pale kipindi kile, bado muda huo sio wa kusinzia. Mtu ana mpaka anastushwa sasa, bwana kushakimiwa ndo anastuka. Du. Kauli nyingi zinasema baada ya kuingia imamu khatibu Kwenye mimbari na kutoa salamu. Hiyo saa hiyo ya ijaba ndio iko hapo. Kwa hiyo tuwe makini. Hizo ndio kauli nyingi hizo. Alhadithi 30 baada almia, hadithi ya 130. An Sahal ibn Sa'd Sa'di, kutoka kwa Sahali ibn Sa'd Sa'di radhiallahu anhu anasema, anna rijalan, hakika ya watu, tamarau fi mimbari rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, walikuwa na mjadala. Tamarau, kujadiliana. Min ayi udin huwa, ilikuwa ya mti gani ile mimbari ya Mtume sallama. Maneno haya Mtume keshakufa zamani. Sasa watu walikuwa wanazungumza, Sahali ndo anasema hivyo. Faqala Sahalu, Sahalu akasema, huyu akawaambia sasa, kwa sababu inasemekana huyu ni katika mtu wa siku nyingi kuliko hao waliokuwa wanauliza, alikuwa mtu mzima. Anasema min tarfa'il ghaba, hiyo mambari ya Mtume salama ilikuwa ni ya mti. Tarfa'il ghaba, anasema ni mti ambao umefanana na miti fulani, hiyo iko upande wa Madina, na hukaa miti hiyo huota kwenye maeneo kame. Ni jiti kubwa limechongwa vizuri, ndio min tarfa'il ghaba. Na walishangaa hivyo, ulikuwa unang'ara kweli kweli kama kioo, mpaka wengine sasa, ni mti kweli huu? Sasa mzee huyo akamwambia hapana, ilikuwa ni mti ule. Anasema waqad raaitu Rasulullah, nilimuona mimi Mtume sallama, kama amesimama alaihi, katika hiyo mimbar, fakabara, akaleta takbiri, wakabara nasu waraahu, na watu wakaleta takbiri nyuma yake, wa huwa ala mimbar, na Mtume yuko pale kwenye mimbar. Thumma rakaa, kisha akainama. Alipoinama, fanazala alqahqara, akashuka Mtume sallama kinyume nyume, hata sajada, mpaka akasujudi pale, fi asli mimbari, chini pale kwenye mimbari. Thumma ada, kisha akarudi pale pale, hatta faragha min akhiri salatihi, mpaka akakamilisha mwisho wa swala yake. Kabla thumma aqbala ala nas, kisha akawakabili watu. Faqala, akasema, ayuha nasu, enyi watu, innama, hakika si vinginevyo, sanatu hadha, nimefanya hivi, litaatamu bi, ili munifuate nyinyi, walitaalamu salati, na ili mjue swala yangu navyoswali. Ndio maana yake. Na Mtume kishasema sallu kama raaitumuni salli. Kwa hiyo hapa yeye alikuwa anawafundisha. Anasema hapa fakana Sahalu, alikuwa yule Sahali ibn Saadi a'lamu ahlu zamanihi, ni mjuzi wa watu wa zama zake. Liannahu akhiru man mata min as-sahaba bil Madina, yeye ndio aliokuwa katika watu wa mwisho mwisho katika masahaba waliokufa pale pale Madina. Kwa hiyo fajau ilaihim liyubayyina lahum, akaenda kuwafahamisha hali halisi ilivyo ya ule mti na kuondoa tatizo lao. Huyo Sahal.
Ni katika maswahaba wa mwisho mwisho huko waliokufa baada ya kufa Mtume sallam. An Abdullah ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, anna Rasulullah, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallama, qala, amesema, man jaa minkum jum'ata, mwenye kuja miongoni mwenu, katika mwenye kwenda kwa lugha fupi kwenye Ijumaa, falyaghtasilu, akoge. Ni vizuri. Kwa hiyo unakusudia kwenda Ijumaa, unakwenda kuoga maji, halafu unavaa nguo zako nzuri, unakwenda Ijumaa. Maulama wameikhtilafiana juu ya kauli hii ya Mtume sallama kwamba anayekwenda Ijumaa akoge, kwamba je, ni wajibu? Wako waliosema ni wajibu kwa sababu kwa kutoa dalili ya hadithi Mtume anasema ghuslu yaumil jumaa wajibun ala kulli muhtalimi, kujosho la siku ya Ijumaa ni wajibu kwa kila muhtalimi. Muttafaqun alayh. Wamepita jamhuri ya ulama, anasema istihbabihi, inapendeza tu kukoga, si wajibu, wa annahu ghaira wajib, mustadillina bihadithi al-Hasan an Samra anna an-nabiy sallama qala man tawaddaa yawma al-jum'ati, mwenye kutawadha siku ya Ijumaa, fabiha fa ni'mat walillahi alhamdu, wa man ightasala, na mwenye kukoga, falghuslu afdalu, kukoga ni bora. Lakini kama usipokoga basi hii ndio ya kushikwa sasa. Kwa hiyo unapotaka kwenda Ijumaa kukoga sio lazima. Mfano umekoga asubuhi, basi inatosha mchana kwenda bila ya kukoga. Lakini umeshughulika shughulika hapa katikati mpaka saa 4 saa 5 mwili umejashuka, vizuri kwenda kukoga. Sasa utaitiaje nguo nzuri na umejashuka mwili? Wapo. An Jabir bin Abdullah, kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala jaa rajulun, alikuja mtu, wa nabiyu yakhutubu, na mtume anakhutubu. Kaingia msikitini, Mtume sallama anakhutubu. Wa nabiyu yakhutubu nasa yauma aljum'ati, na mtume wakati huo anawahutubia watu siku ya Ijumaa. Faqala, akasema Mtume sallama, asallaita ya fulanu, ushaswali hapo wewe? Qala la, sijaswali. Qala qum, simama, farka rak'ataini, swali raka mbili hapo. Kwa hiyo raka mbili hizi ni zile raka mbili za tahiyatul masjidi. Yeye alipokuja akafikia kukaa kwa kuwa na mtume anahutubu, lakini mtume akamwambia wewe ushaswali? Akasema hapana. Mbea swali. Hapo sasa kuna majambo mawili hapo. La kwanza, mtu anapoingia msikiti, achilia mbali Ijumaa, swala ya kawaida tu, ukifika basi unaswali raka mbili tahiyatul masjid, alafu unakaa. Ijumaa ndio kama hivi taarifa tunaiona hapa, lakini maulama wanasema si wakati wowote unapoingia kwenye Ijumaa Ikiwa umeingia imamu umemkuta hapo bado kidogo amalize, basi we kaa pamoja na kauli hii, lakini utapima hapa. Mimi naweza nikaswali rakaa mbili kabla imamu hajamaliza hutuba hapo. Ukiona bado tu dakika za mwisho mwisho, si unajua Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad wa Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina, alafu naswali rakaa mbili tena hapo. Wewe kaa chini, kwa sababu hapachukui muda, msongamano wa kusimama utakuwepo. Lakini ukiingia mapema hutuba ya kwanza, swali rakaa mbili. Hilo moja. La pili, Mtume salama ndani ya hutuba akaacha hutuba akaanza kusema maneno mengine ya kumwambia mtu. Hilo mtu unashangaa, imekuwaje tena? Sasa hii baadhi ya maulama leo mpaka leo inajuzishwa hilo, baadhi ya maulama, lakini wengine wanasema hapana. Sasa imekaa imewekwa vizuri, hutuba inalinganishwa kama swala. Mtu anaingia hapo hutuba kama hivi, au mtoto wewe kago, wewe toka hapo, kaacha hutuba huko anaendelea. Inawezekana. Hata mimi nilipata kumuona khatibu mmoja mahala fulani hivyo hivyo, anaenda hutuba na hutuba watoto, nye mbona kwa watoto, wacha wewe, anaendelea msikitini. Nililoshuhudia kabisa. Sasa maulama wengine wanasema hapana, hutuba ina nafasi ya swala. Kwa hiyo marekebisho hayo yamerekebishwa hapa. Sasa ilipokaa hapa hakuna kuongea maneno mengine. Kisa ikhtilafu ya maulama hiyo, wala msizozane. An Jabir bin Abdullah, kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala ya rajulu, alikuja mtu, wa nabii yakhutubu nasa, na watu, na Mtume sallama anawahutubia watu, yauma aljum'ati, siku aljumaa, hutuba ya Ijumaa hiyo. Faqala, akasema yule mtu alipokuja kakaa, asallaita ya fulanu? Faqala, akasema la. Qala qum, simama, farka rak'ataini, swali rakaa mbili. Wa fi riwayati fasalli rak'ataini, nyingine nasema swali rakaa mbili. Ndio bwana akasimama swali rakaa mbili. Kwa hiyo unaweza wewe ukajuzisha kusema mtu baada ndani ya hutuba anaweza kusema maneno kwa kupitia hadithi hii, tusitokee mgogoro tena. Hutuba imebatilika bwana kasema. Lakini sasa hivi sisi msimamo wetu, Allahu rasulu alam, si vizuri kuipuuza. Siku ile ni katika masiku, ni siku ambayo inasemwa kiyama inatokea siku hiyo. Sasa zile miradi zile fikiri zile nini ni kurejea kwa Allah, pengine kukute kiyama uko katika hali ile. Soma Suratul Kahfi, unashughulika na jambo hilo, pengine kiyama kikikufika kikukute katika picha hiyo, sio umeshughulika na mambo mengine wanaposema maulama. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahama. Salli sallim ala sayyidina Muhammad wa sallam.